Kwa majina anaitwa Sweet Food Thomas Maleo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Karikacha ulioko kata ya Rau, manispaa ya Moshi. Kilichotokea katika mtaa wangu asubuhi ya leo tarehe 16 mwezi wa 6 2023, diwani wangu Mheshimiwa William Kiwia alinipigia simu kwa kuniuliza una taarifa yoyote ya mtaani kwako ya tukio? Nikamwambia hapana. Basi akaniambia shuka pale kwa Mzee Kawishe kwenye sehemu anayouza mbao, kuna kijana amejiua, amejichinja shingo na mashine ya kurandia mbao. Nikamwambia basi sawa, ngoja nije haraka. Ilikuwa ni majira kama ya saa 1:40. Nikavaa haraka kwa sababu nilikuwa bado niko kitandani. Nikaenda kwenye eneo la tukio, nikakuta kweli mwili umelala chini, damu zimetoka nyingi. Nikauliza ni nani huyu, akaniambia ni Captain Warioba, alikuwa wanamjua kwa jina la Warioba au Captain. Basi ni Captain Warioba ambaye ni mfanyakazi kwenye ile timba la Erasto. Basi baada ya hapo tukajadiliana kama mawili matatu na diwani wangu, nikumuuliza cha sasa hivi kwa msaada wa haraka tufanye nini? Akasema nimeshawasiliana na polisi, tunawasubiri wanakuja. Kwa hiyo tukawa kama pale kuangalia lile tukio mpaka polisi walipokuja kuja kuchukua mwili na kufanya uchunguzi wa awali. Kwa undani kabisa nilikuwa simfahamu, lakini kumuona nilikuwa namuona mara kwa mara kwa sababu nilikuwa labda na mimi kuja kuweza kurekebisha gari yangu, kujaza upepo, au nikija kwenye timba alikuwa namkuta pale kama mfanyakazi wa eneo hilo. Lakini ile kwa undani kabisa nilikuwa sifahamiana naye. Lakini kwa leo baada ya tukio ndo niliambiwa ni mfanyakazi, niliambiwa huwa hakai mtaani, anakuja kazini na kurudi nyumbani, ambao kwake anakaa maeneo ya line polisi mjini kati Moshi. Muonekano siku zote tulikuwa tunamuona kama kijana anayejituma. Mimi nilikuwa nikifika pale naona anajituma kwenye kazi, kwenye kila kitu, kwa sababu ulikuwa ukienda anakusikiliza, anakuhudumia, kinachotakiwa kusaidia anakusaidia, basi anaendelea kuhudumia na watu wengine. Kwa hiyo alikuwa anaonekana kama mtu mchapakazi lakini mpole. Hizo hasira mimi hata zimenishangaza kwa siku ya leo. Jumbe ameandika, mimi Captain Mwita Warioba nimeamua kujiua kishujaa. Mwili wangu, akasema Erasto apeleke mwili wangu akauzike nyumbani kwetu. Asiponizika ataniona nitamsumbua mara kwa mara. Akasema vitu vyake vya ndani apewe Angel ambaye ni msichana mfanyakazi wa saluni anayekaa karibu na chumba alichokuwa anaishi Moshi mjini. Akasema kitu chake hata kimoja kisichukuliwe, apewe Angel, lakini mwili wake Erasto huyo mtajiri yake akauhifadhi nyumbani kwao huko alikozaliwa. Na pia akaacha ujumbe mwingine akasema, mimi sio mwizi wala sijabeba cha mtu, lakini nimeambiwa nimeiba na simu yangu imezuiliwa. Kwa hiyo huo ndio ujumbe aliouacha.